Sasa baba, unamlipa pesa ya kunipiga au ya kufanya kazi humu ndani?
Kwa hiyo Dola akakupiga mwanangu.
Ndiyo, nikakuta chini pachafu kuna maganda ya ndizi.
Na Liso alikuwa wapi?
Liso alikuwa anapika.
Naona shikashika shavu umefiwa hapa.
Tusikilizane. Nimeita hapa ili tusikilizane. Huyu hapa ni Liso. Wache neno mbaya wewe, mfanyakazi mwenzako. Umesikia? Dola, unatakiwa usiingie jikoni. Mwachie huyu. Wewe kazi yako kudeki, kufuta vioo, kusafisha gari la babangu na kufua.
Yaani ulivyoniita mimi nikajua nataka chakula. Na huyu anafanya kazi gani mpaka mimi unipe hizo kazi? Yaani baba yako kamleta mfanyakazi ili mamako mimi nipumzike. Sasa wewe unaanza kujiamlia amlia, umekuwa nani humu ndani?
Huyu ni mfanyakazi mwenzako. Alafu ukiona umeongea na mimi, unaongea na mtoto wa bosi wako.
Na wewe kinachokuchekesha nini?
Amna, anacheka tu basi.
Kinachokuchekesha na wewe?
Amna, mama mwenye nyumba huku unaambiwa na mtoto macho kwa macho. Wewe uogopi?
Unacheka kama umeona jalala jipya bwana.
Na bado nitalilalia sasa.
Na wewe konki, hizo kazi sasa sizifanye, atafanya huyu.
Unaambia nani hivyo?
Nakwambia wewe.
Liso, wewe kazi yako kupika na kutupeleka shule.
Abe.
Kinachokuchekesha nini?
Amna, nacheka tu.
Dola, kazi yako usifanye, utaacha ndala macho kwa macho.
Mwanangu, mimi kwanza nikupongeze kwa sababu umekuwa na akili ya mwanaume. Wanaume siku zote wanatakiwa wawe hivyo, kupanga majukumu ya watu ambao wanawasimamia. Mimi kuona kabisa kama kuwapa kazi ya kufanya kazi humu ndani pasipo kuwatenganisha, hakika ilikuwa ni kosa. Inatakiwa mtu ajue kabisa majukumu yake ni nini. Kama unavyosema kwamba Dola kazi yake ni kudeki na kufanya usafi, Liso kazi yake ni kupika. Hakika mwanangu umecheza. Kwa sababu wakiwa wanakutana kwenye kitu kimoja wanaweza wakawa wanagombana, wanarushiana rushiana vimaneno. Kwa hiyo mimi nikupongeze mwanangu. Mimi sipendi kwanza upigwe mwanangu. Yaani sipendi kabisa. Yaani bora mara 100 nipigwe mimi kuliko wewe mwanangu. Na nitamwita Dola, nitamkanya na nitampiga, kwa sababu mimi sikupigi. Yeye anapata wapi ujasiri wa kupiga? Na vile vile kuhusu Dola, ujue Dola inabidi kwanza umsamehe. Nzuri, umsamehe. Sio yeye. Ila sasa hivi ana viasira hasira. Yaani inakaa sasa hivi sijui tufanyeje. Kama ulivyosema kwamba juzi nataka tumuondoe humu ndani. Kwa mpaka sasa hivi bibi yako akitoka tu safari na mpango wa Dola kuondoka. Yaani bibi akimwona tu, ukimwona humu ndani tu bibi, ujue ndo mguu wa Dola kuondoka. Sawa?
Kwani baba, siku hizi unaona? Mbona kama unaona?
Mwanangu, ni kweli naona kwa sasa nimepona. Unamfahamu binti anaitwa Merina?
Ndiyo.
Yule ndo kanisaidia mimi kupona. Kwa hiyo kuona kwangu, shida zangu, yeye ndo kazitatua.
Naamini kwa sasa ninaona.
Nashukuru umeona tena. Naamini utaenda kumtafuta mamangu.
Mimi mwenyewe nampenda mama yako. Inanibidi nimtafute. Walisema siku zote vita imeanza upya. Kwa lazima nimtafute mama yako ni wapi alipo ili aje aishi au aje amlee mwanae. Sawa mwanangu? Hapo kaa hivyo kinyonde nyonde, kiukimya ukimya. Mimi mwenyewe inaniuma kama baba yako, kwa sababu mtoto siku zote hakui kwa mama. Naamini unammiss sana mama yako. Sawa mwanangu?
Sawa.
Ehe. Ila ninachokuomba usiwaze sana kuhusu Dora kukupiga na usiwaze sana kuhusu mama yako. Sishakwambia kwamba usifikirie sana. Ukifikiria sana utakuwa mwembamba. Ukiwa mwembamba unakufa. Sawa?
Sawa.
Haya. Nenda kaandike homework au shaandika?
Master, mambo.
Sina taja ya mambo yako. Unapata ujasiri gani wa kuja nyumbani kwa mtu bila ridhaa yake? Eh? Na nishakwambia hapa mjini kila mtu, yani nyumba ina namba. So kila nyumba ukiiona tu imekaa open ukajua tu labda haina mtu. Kilichokuwasha wewe ni nini kuja nyumbani kwangu bila ridhaa yangu? Sinaongea nayo?
Kwa hiyo kuja kwako nimekosea au?
Eti kunya kwako wewe unachokiona umefurahia yani pale ile. Yaani umeona kizuri cha kuja pale nyumbani, si ndio? Wewe unaona umejenga pale. Eh? Ulipokuja kwangu umejenga, ulinipa taarifa kama unakuja kwangu?
Sasa mimi ningekupaje taarifa? Simu yako haipatikani, unitafuti. Nimeona bora nije kwako.
Nimekumisi, nimekupa namba yangu nitafute. Moyo wangu mama, anu nafasi ni. Yaani nikipenda nimependa na nikiacha jua nimeacha. Wewe unachokiona pale, unajua umeharibu vitu vingapi pale? Mimi narudi sina hili wala lile, naambiwa mimi nimekutuma wewe uende kwa mke wangu kaanzishe fujo. Haya. Mimi naye tumeonana lini na tumeonana saa ngapi mpaka nikutume wewe uende kuharibu ndoa yangu? Eh? Mimi sinaongea na wewe.
Master, kwa hiyo ulivyokuwa unanitongoza, ulikuwa tunanipotezea muda wangu. Tuachane na hayo. Mimi nilikufuata kwako, nilikuwa nina zawadi yako.
Sasa nisikilize kwa umakini. Anijua kabisa kwangu mimi, ani kwako nimeacha vitu vingi, ani nimeacha hela yangu, nimeacha hadi upendo wangu kwako, ani sito, ani sikuwazii tena ndani ya akili yangu hii. Yule ambaye ulomtukana na mloanzisha ugomvi, yule ndo anayejali na ndo anayejua thamani ya mwanaume, sio wewe. Na wala sina binti yoyote kusema eti nitamwangalia eti kwa niaba eti ile.
Master, kukusahau ni vigumu kwa maana umenitoa katika mlango wa kaburi. Master, tunatakiwa tuwe na mawasiliano ya kukutana, kwa maana natakiwa kurudisha fadhila zangu kwako.
Nisikilize kwa umakini. Ukiachwa achika. Sio kila penzi unataka kulikumbatia, mapenzi mengine ni moto. Na ukiendelea kunifatafata, naenda kushtaki pale kuwa umenibaka. Alafu chengine cha kukusisitiza, unajua kuipatanisha ndoa ni jambo gumu sana, lakini kuachanisha ndoa ni jambo jepesi. Tafuta kinachotafutika, kisichotafutika achana nacho. Shukuru umepona, maana yule mwanamke namjua mwenyewe. Yaani pale pangechimbika, yaani sijui, sidhani kama sijui ungeachwa salama, maana yule mwanamke namjua mwenyewe. Sasa wewe hizo tabia za kunifatafata pale nyumbani, unachokitafuta utakipata. Na sio kila mlango utakayeuona unapaswa uingie. Milango mingine milango ya kuzimu mama. Sijui umenielewa? Na ukiendelea na habari hizi, naenda kushtaki umenibaka.
We Master.
Achana mimi. Masanyo.
Nimekuita hapa, lengo langu ni moja. Natamani kujua wewe siku hizi umekuwa mama bora ambaye unalea watoto kwa kuwanyoshea mikono na maneno mazito. Hivi unapata wapi ujasiri wa kumtukana mwanangu na kumpiga? Na nani kakupa mamlaka hayo? Yaani kama umewazaa wewe, maanake ni nini?
Kwa hiyo ndio mwanao namfundisha ajue kujibisha watu vibaya.
Nimekuuliza swali hili moja. Wewe ndo mzazi unayejua kulea kwa kiboko au?
Nimempiga kwa sababu amenijibisha vibaya. Mwanao ndo akunitukana mimi.
Naomba unapokuwa unaongea na mimi ujue kabisa unaongea na nani, kwa sababu naye kuuliza ni mtu mzima nayeelewa. Nimekuita hapa lengo niwaambie, je, kosa la mwanangu ni nini mpaka nafika hatua unamnyoshea kidole nataka kumchapa?
Kanitukana.
Kakutukana tusi gani ambalo linasababisha wewe ushindwe kuniambia kabla hujamchapa? Nahitaji majibu. Tusi aliyokutukana ni tusi gani?
Wewe mwanao mjui kama ni kiburi ni jeuri, hataki kusikia watu, ni kazi kwa kolomea tu ndani. Amekuwa nani? Mwanao ndo akunipangia kazi ya kufanya. Na wewe mfanyakazi mpya anafanya nini humu ndani? Na wewe ulivyomleta ulisema mimi nisifanye chochote, atakuwa anafanya kazi yeye.
Nikuulize kitu kimoja. Ninapokuwa sipo hapa nyumbani, nani mwanaume?
Humu ndani hamnaga mwanaume.
Kwa Konki wa kike. Konki ni mwanaume humu ndani ninapokuwa nimetoka. Ina maana anaweza akasimamia mipango yote ya humu ndani na kila kitu na akaamua. Je, kukwambia ufanye usafi amekosea?
Ndiyo wakosea.
Kwa nini?
Kwani wananielewa anafanya nini ndani?
Nisikilize sasa. Ina maana ushasahau majukumu yako. Kazi yako iliyoko hapa ndani, kama aliyokuambia Konki, ni kufanya usafi, kuosha gari langu, kupiga deki, kupika, mwachie Liso. Umenielewa?
Nitafanya usafi endapo kiumbe chako kitakapokuwa kimetoka tumboni mwangu. Ila kabla hakijatoka, sahau mimi kuinama inama. Sitofanya usafi humu ndani mpaka nitapojifungua. Hivi Kapipi, umepata wapi ujasiri wa kumtumikisha mwanamke ambaye alikubebea ujauzito wako? Kunikoromea sitaki, kunitumikisha humu ndani mimi sitaki. Na pia mwambie cha kifanyakazi chako kunikoromea koromea mimi sitaki. Yaani ananifanya kama mimi tunalingana mimi na yeye. Na uchague mawili kati ya mimi na yeye, nani anatakiwa kubaki humu ndani? Na ni yeye, jibu liko wazi. Mimi nitaondokaje na ujauzito wako? Natoka na umwambie mwanao hicho kifanya kazi chako sitaki wanikoromee koromee kama tunalingana.
Kanki! Kanki!
Naam.
Njoo.
Shikamoo dada.
Marahaba, vipi?
Poa.
Njoo basi nipige picha. Vile ulivyoongea kwa babako kwamba unamchukia Dola, ni unamchukia kweli?
Ndio namchukia Dola dada.
Ndiyo dada.
Sasa hapo inabidi tucheze mchezo ili aondoke humu ndani, au wewe unaonaje?
Ndiyo vizuri. Lakini dada, tukimfukuza Dola, kazi zote tutafanya wewe.
Niambie. Wewe ondoa wasiwasi, kazi zote nitafanya mimi, ila tu unachokitaka Dola atoke humu ndani.
Sawa, nitamwambia baba amfukuze.
Hapana, inabidi tumtoe sisi wenyewe humu ndani. Tambua babako anajua kwamba Dola ana ujauzito wake, hawezi kumtoa humu ndani. Eh?
Sawa dada, tutamtoa sisi wenyewe.
Asa hapa cha kufanya, baba sasa ameenda kazini leo, sasa hii kurudi, akideki tutachukua mafuta ya kula tutamwaga pale mlangoni, ili baba akiwa anakuja akiingia, cha kwanza atateleza afu atadondoka. Kingine kwenye nguo, Yesu ndo anafua nguo za baba afu ananyosha. Aya, kesho asubuhi zile nguo tutazitia madoa au tutachukua kitu chochote kinachotoa harufu tuzimwagie zile nguo. Afu hapo baba ataanza kuwa anamchukia Dola, atakuwa anakasirika, ndo tutapata nafasi hapo ya kumuondoa humu ndani.
Liso, ukimwaga mafuta baba hataumia.
Niambie. Sidhani kama ataumia, labda akiumia ataumia kidogo tu. Yote hayo si ni nia tu Dola aondoke humu ndani.
Sawa Liso, hamna njia nyingine ya kumfanya baba asidondoke?
Hiyo njia ipo. Njia nyingine ipo. Kesho asubuhi ukiamka, mwambie Dola akupikie chai. Akishakupikia chai, akikupikia pale mezani, chukua chumvi uweke. Unasikia? Ukishaweka chumvi, utamwambia baba kwamba Dola akanipikia chai yenye nini? Yenye chumvi. Tunajua baba anavyokupenda hapo lazima atakasirika. Umesikia?
Hapo nimekuelewa na hakika ataondoka.
Basi hamna shida.
Nitaifanya vizuri.
Haya. Eti mimi mama mwenye nyumba, kumbe kifanya kazi tu. Utaisoma namba, subiri leo.
Mdogo wangu, nimekuita hapa, lengo ni moja. Siku zote sipendi niguswe, hasa upande wangu wa pili, hasa upande ambao nimebarikiwa na Mwenyezi Mungu, yani mwanangu, mtoto wangu mimi aguswe. Ukimgusa mwanangu mimi ni sawa umenigusa mimi, sawa na sehemu ambazo ni za ubongo wangu katika kichwa changu. Dola imefika hatua anampiga mwanangu, anamtolea maneno ambayo ni ya ajabu ajabu. Mwanangu, kilichopo hapa, mimi najua mama hayupo, suni anaweza karudia nyumbani hapa. Mimi naomba unisaidie namna ya kumuondoa Dola humu ndani,
Kwa hiyo kaka, unataka kuniambia Dola akampiga Konki?
na si kumpiga peke yake, mpaka kamtolea maneno ambayo ni ya ajabu, ni maneno ya aibu. Ina maana Dola imefika hatua upotevu wa mama yake imekuwa kama tusi kwa Konki. Hebu angalia, ashumu hicho kitu hicho. Ina maana yani ndio maana wewe huna mama yako, mwenye mama ni mimi na huyu aliyeko tumboni. Hebu ashumu hicho kitu, yani mtoto aliyeko hewani, yani aliyeko public, anafananishwa na mtoto ambaye yuko tumboni, ambaye hatujui kama atajifungua salama au hatajifungua salama. Mwanangu anaambiwa hivyo. Kweli jamani, naingia akilini.
Kaka, itakuwa ni vizuri kumtimua Dola katika hii nyumba. Siku zote unaambiwa muwai adui kabla wewe hajakuwahi.
Na mimi pia nilitamani kuitwa mama.
Unapokuwa unaongea na mimi juu unaongea na kodi.
Shetani mkubwa, umwonee huruma hata mke wako.
Huyu kesho nakuomba chips, kidali, kuku, nyama, soda.
Kapipi.
Ah, shida gani ulionayo wewe? Unaumwa nini?
Wewe vipi, kuna shida?
99.0 mwisho nyota, sawa?
Siku zote mdogo wangu, yani unapoitwa baba kuna baba, ujue unapobarikiwa watoto, kuna saa nyingine watoto wanakuja kama una Dola mjamzito, una taarifa hizo kwanza eh?
Ndio kaka.
Sijui ile mtoto tutamuita nani vile eh? Melina,
Niambie.
ujue pale ofisini pale meneja anasumbua, nataka nikubadilishe kitengo, wewe ndio uwe meneja, kwa sababu hii kazi ya kawaida unayopewa naona kama haiswing kwenye akili yako, haingii kwenye ubongo wako. Sawa mama?
Sawa.
Au unaonaje kuwa meneja wa kampuni yangu Baby General Traders Company Limited?
Kwa hiyo kaka, vipi kuhusu tulichokuwa tunakizungumza? Mbona unabadilisha maneno?
Unajua tunapokuwa tunaongea masuala kiofisi tunatakiwa kuwa serious. Sawa eh? Halafu then mimi ningependa tukaongelea ofisini, sio hapa nyumbani. Maana mambo ya nyumbani ongea nyumbani. Ndio maana nakwambia siku zote kwenye Biblia, ya Kaisari mpelekee Kaisari na ya Mungu mpeni Mungu. Ina maana Mkaisari ni mchukua rushwa kwenye Biblia, kwenye madhehebu. Ina maana kuna mchango wa kanisa, kuchangia kanisa, mchango kwa mfano kama hapa sasa hivi hapa. Unaona zuri? Nina tegemeza nini?
Tegemeza Tumaini Media.
Tegemeza Tumaini Media. Hawa wameweka vikao. Tukazungumzie kwanza ofisini, au kama sio ofisini basi sehemu ambapo ni faragha. Sawa mdogo wangu? Tuache hapa nyumbani. Karibu.
Weliso. Ina maana unioni au?
Sikuoni, maana hapo ninapoona mimi naona mavazi tu. Hapo wenyewe nimekalili sauti ndo nikaja.
Kwa mtoto mbona unadharau? Huku ulikotoka ni wapi?
Yaani nyumbani unitawale na huku mtaani.
Alafu nikwambiaje kuhusu hayo mavazi?
Ukihitaji ya mavazi na wewe nifate chumbani. Umenielewa?
Ah, ushakuwa.
Ndio nimekuwa, huoni ziwa hili?
Sasa ngoja urudi nyumbani, utakipata cha msema kuni. Miona hiyo minywele kama mwenda azimu bwana.
Komwe kafagio hata kunifuatilia.
Kaambie bwana wako akutunze. Yaani unajiita mtoto wa 2000, angalia nywele zimekaa tim tim kama mwenda azimu.
Na bado zitakaa mchaka mchaka. Wewe unajitamkia bosi, mbona unavaa marapa ya buku 5 huku bwana wako anamiliki magari? Mimi mama mwenye nyumba, hebu kwenda huko kajioshe huko.
Shepu kama andazi bwana.
Ilo tako kaa kibanio kalilikishia huko na maana upendi.
We Dola, unalia nini?
Nimefukuzwa na kaka.
Umefukuzwa?
Ndio.
Kwani hii nyumba ina nini jamani? Nilikotoka matatizo, nikirudi nyumbani matatizo. Sasa nitaponea wapi sasa? Kwa nini akufukuze?
Na isitoshe bibi, mimi na ujauzito wake.
Eh! Una mimba?
Ndio bibi.
Kweli? Mjukuu wangu usilie. Una mimba ya miezi mingapi?
Mmoja.
We. Hebu amka. Amka, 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 amka mjukuu wangu amka. Eh? Wewe. Wewe umetokea wapi wewe?
Shikamoo mama.
Sitaki shikamo yako. Umetokea wapi? Kwanza mavazi gani haya umevaa? Wewe hujaambiwa kanuni ya hii nyumba? Eh? Hujaambiwa wenzio wanavaaje humu ndani? Hebu angalia vazi alilovaa mwenzio na wewe ulilovaa. Hebu geuka nikuone. Geuka! Vazi gani hilo la uchi uchi? Hebu ona. Utaniambia ni nani amekuleta kwenye hii nyumba na mavazi kama hayo? Hebu nipishe nipite huko. Nyumba hii mavazi hayo hayana nafasi. Umesikia binti eh? Sitaki kukuona umevaa hilo vazi. Alafu utaniambia aliyekuleta humu ndani ni nani? Twende mjukuu wangu. Wewe Dola. Aya, nieleze ukweli mjukuu wangu. Hiyo mimba ni ya nani? Wewe, njoo hapa. Unaenda wapi? Kaa hapo.
Abe.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Liso.
Naitwa Niso. Umeletwa na nani humu ndani?
Nimeletwa na kaka.
Wewe umekuja kufanya nini humu ndani?
Nafanya kazi humu ndani.
Unafanya kazi. Umesikia kuna shida ya mfanyakazi humu ndani? Eh? Alafu kwanza hilo vazi unalovaa, vazi gani hilo? Wewe uone ule msalaba pale? Ukiingia chumbani unaupita, ukitoka chumbani kuingia jikoni unaupita. Mavazi yao unayavaa kwenye hii nyumba? Nani mwenzio umemwona amevaa mavazi yao kwenye hii nyumba? Umekuja kufanya kazi au umekuja kufanya kazi nyingine? Sitaki kuyaona haya mavazi nyumbani kwangu. Sawa eh? Aya, nenda kule kwanza.
Shemeji,
Na mimi pia nilitamani kuitwa mama.
Unapokuwa unaongea na mimi juu unaongea na kodi.
shetani mkubwa, umuonee huruma hata mke wako.
Huyu kesho nakuomba chips, dali, kuku, nyama, soda.
Kapipi.
Ah, shida gani ulionayo wewe? Unaumwa nini?
Wewe vipi, kuna shida?
99.0 mwisho nyota, sawa?
Kutufanyia nguo za uchi uchi hivyo ndio nini? Unajiona mdogo sana au? Ehe. Mjukuu wangu.
Niambie bibi.
Nataka uniambie huo ujauzito ni wa nani?
Bibi, huu ujauzito ni wa mwanao.
Mwanangu?
Ndio.
Kapipi. Ulimueleza?
Ndio nilimwambia, lakini aliniambia mimi niutoe ujauzito.
Alisema utoe?
Ndio.
Mtoto ana laana nini? Ah, sababu kukufukuza?
Hao Ananichukia humu ndani, yeye na Konko wananitesa kweli bibi.
Eti wanakuchukia, hawakujui eh? Sasa nimerudi. Nimerudi mwenyewe, nataka nimuone huyo kizabizabina anayekuchukia wewe. Hapa hakuna mimba inayotolewa na kinachofuata ni ndoa. Hataki, anataka, atakuoa. Kashakupa ujauzito alafu aseme eti kaitoe. Huyu naona analana huyu. Aya, huyu binti anafanya kazi gani hapa?
Tumegawana majukumu humu ndani. Mimi ni deki na kufua, yeye apike tu.
Nani aliyetoa hiyo amri?
Sikonki mjukuu wako akishirikiana na babake.
Kama ameletwa mfanyakazi yeye anatakiwa adeki wewe ukae. Anaitwa nani?
Anaitwa Liso.
Liso au Tundu Liso?
Liso.
Liso ya vyuma au liso ya nini?
Hata sijui itakuwa ya vyuma.
We Liso, sijui Liso, sijui Tindi Liso, njoo hapa, mimi sijui jina lako. Njoo!
Abe.
Wewe umesema unafanya nini humu ndani?
Nimekuja kufanya kazi za ndani humu.
Kazi gani unaofanya nyumba chafu namna hii? Hebu ona. Hii nyumba imedekiwa kweli? Hii imedekiwa hii. Hebu ona kwenye makochi mavumbi namna hii. Umeosha humu kweli?
Tuligawana majukumu, kazi yangu ni kupika na kupeleka watoto shule.
Nani aliyepanga majukumu hayo?
Bosi,
Bosi yeye kama mwanaume anamipangiaje majukumu nyinyi wanawake? Mmepangiwa majukumu gani kwanza?
niliambiwa nipike.
Alafu nyumba idekiwe na nani?
Dora.
We, tena usimuite Dola. Huyu ni mchumba wa bosi wako. Umenisikia eh? Kwanza huyu ni mchumba wake. Nani ameruhusu adeki? Hivi unajua uchungu wa mimba au unajua uchungu wa mtoto wewe? Umuinamishe adeki, anadekije na hilo tumbo? Sasa huyo bosi wako huyo alokuajiri leo, mimi ndio mama yake. Atanijua leo akija. Umenisikia eh? Sasa nenda kapike, alafu nipikie machakula yenye chumvi au upike ubwabwa uliotota, ndio utanitambua na huyo bosi wako. Ondoka mbele ya macho yangu. Sitaki hata kukuona. Na utaondoka kwenye hii nyumba. Unaona mzarau huyu, unamwita Dola. Sasa kama hajakuambia bosi wako, mimi leo ndo nakwambia huyu ni mchumba wa bosi wako na muda sio mrefu atafunga ndoa. We binti, kama unaitaka hii nyumba ukae vizuri. Uitaki mlango ulioingilia ndo utakaotokea ule pale. Eh? Afu binti, sikupendi wewe. Kwanza umenikera tu hilo vazi lako. Alafu sauti yako iko waru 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 waru. Utaondoka. Sawa eh? Kama hutafuata masharti ya nyumba hii, mlango ulioingilia ndio utakaotokea. Sawa? Nenda kanipikie chakula, mimi nasikia njaa. Na wale wako ujaze machumvi kwenye chakula. Hapa hakuna mjadala mjukuu wangu. Jiandae na ndoa. Yaani kuanzia sasa hivi ujue ndoa ile inanukia, umenisikia eh?
Kweli bibi unamaanisha?
Ndio nakwambia. Kwanza yuko wapi?
Hayupo.
Kaenda wapi?
Hata sijui bibi hajaniaga.
Una maana hakusalimii?
Mimi nikimwamkia haitikii.
Aliwezaje kutia mimba ashindwe kupokea salamu?
Sijui bibi.
Sasa atanitambua akirudi. Kaa kwa amani, furahi, umenisikia?
Sawa bibi, nimekuelewa.
Ndoa tunayo hatuna? Na tuna Hey!
Tunayo na tunatamba nayo.
Muda si mrefu jina la bibi litakufa, utaitwa mama mkwe. Umesikia?
Sawa bibi, nimekuelewa.
Usijali. Mimi hapa, niamini mimi. Sawa eh?
Sawa bibi.
Haya. Yaani hapa ndoa lazima ifungwe. Umpe mtoto watu mimba, alafu usifunge ndoa. Hey, ndo atanijua kweli mimi ndo mama yake.
Nakonda meza we. Kana kuma sana vyosumu jiwe. Nakonda meza we. Tulia hivyo hivyo.
Samani ba mdogo. Ujue katika utafiti niliofanya nimegundua wewe sio kuwa hivi. Na kinachokuharibu mimi naona ni kitu kimoja sana ba mdogo. Wanasema siku zote usipende kuingilia starehe ya mtu, lakini mimi ningeomba tu kwa sababu tayari ushaingia kwenye familia yangu, kwenye familia yetu, kwenye ukoo. Ungejaribu kupunguza tu, ila usiache hii mambo, iwe jioni, asubuhi, mchana, usiku, wewe kazi tu ni kuvesha. Ba mdogo, huoni kama unapoteza network katika huu uso wa dunia?
Yaani wewe ni chizi kweli hii. Yaani mimi nijue basi kufunga midevu labda utakuwa na akili. Wewe mama mzazi kashindwa kunikataza mimi ache kunywa pombe. Wewe unajua kanitoa wapi huyu? Huyu ndo bebi wangu huyu. Huyu ndo hani my husband.
Hapana ba mdogo. Ninachokuomba ni kitu kimoja. Yaani kama unaweza kunielewa na kunisikiliza, unaweza kunielewa kwa sababu issue ni nini? Mimi naangalia kesho yako iko vipi, afu ile tayari uko na ndugu yetu, uko na shangazi yangu. Sasa ukiwa hivi ndugu yangu, manake nini? Una kitu gani unachokifikiria zaidi?
Tulia kwa leo unanipitisha acha pombe. Wewe chizi nini? Huyu ndo akitoka shangazi yako anayefuata ni huyu. Na kwanza kwa mke mkubwa huyu. Ila shangazi yako kaja kumpiku kawa mke mdogo. Afu kila siku acha wewe. Wewe kama una mada achana na mimi, na ukinuna usinifuate fuate wala usiniletee kiburi.
Nilikuwa naomba. Ina maana kweli umemkataza shangazi kuja nyumbani kwangu? Tuachie na pombe sawa, ndio kama leo unavyosema kwamba mama yako ameshindwa kukataza afu mimi ndo ile nije nikataze. Hapana. Je, umemkataza shangazi kabisa katukatu kwamba hawezi kuja nyumbani kwangu?
Mimi sijamkataza shangazi yako kutia ndala pale. Ila nilichomkataza shangazi yako asende kulala nili, yani mimi yeye ni akali huko, mimi huko nalala nani?
Basi mruhusu basi hata kesho aweze kuja, angalau atakimaliza hata masaa matatu, najua atakuwa na nafasi kubwa. Please ba mdogo, kama hutojali nisaidie kwa hilo.
Mbona sielewi? Melina kuwa meneja? Hapana. Kama Melina ni meneja, Adija na yeye yuko wapi? Una maana kukaa utete mwezi mzima, kila kitu kimevurugika ofisini mpaka nyumbani. Melina hawezi kuwa meneja. Hapana. Ngoja Kapipi arudi aniambie Adija amempeleka wapi. Sielewi.
Odi.
Karibu. Niko huku mama.
Shikamoo.
Marhaba. Karibu.
Asante.
Karibu kiti.
Mama, kabla sijakaa, nimemkuta Dora.
Mbona una hasira namna hiyo nini? Nini tatizo mama? Eh?
Hana madhara na hawezi kuzuru mama.
Huyu si nyoka huyo? Wewe mama. Mtoe. Mweke huko.
Huu mzigo ni wa Dora mama, na ndio maana nimekwambia na shida na Dora.
Mzigo wa dola?
Ndiyo.
Una maana dola anamiliki nyoka?
Ndiyo mama.
Ah ah.
Mama, ni mzigo wa Dora. Na shida na Dora. Nimpatie mzigo wake.
Mama, mchezo gani wa kucheza na mdudu kama huyu? Eh? Huyo dola nimekaa naye miaka yote sijawahi kusikia kitu kama hichi wala sijawahi kuona. Hebu niambie binti, imekuwaje? Niweke wazi, unanifichia nini?
Nyoka anamfahamu na ndio maana nimemleta hapa.
Hivi unajua mama kwamba wewe ndio mtetezi wa familia yangu eh? Si unalijua hilo?
Ndiyo.
Eh? Sasa haya masuala ya nyoka ni ya nini? Alafu unajua kwamba sasa hivi Dola ni mjamzito. Unapomletea huyu nyoka, unataka mimba itoke na pressure au unatakaje? Eh? Maana naona umekuja na ghadhabu, umekuja na hasira. Hilo jambo ni jambo gani ambalo huwezi kunieleza mpaka Dola aje hapa amuone huyo nyoka anamjua? Wewe si ndio ulikuwa mtetezi wangu? Kwa nini usiniweke wazi?
Mama, nilikuwa na kikao juzi mimi na mwanao kumfukuza Dora katika hii nyumba. Ila Dora akanitumia huyu nyoka na ndio maana nimemletea mzigo wake.
Umemleta huyo nyoka ili amuone. Bado hujaniambia kitu kikaniingia akilini. Hebu nyoosha maneno. Mliweka hicho kikao wewe cha kumfukuza Dola. Alafu ikawaje?
Kwa sababu Dora sio mtu mzuri katika hii nyumba na huyu nyoka ni anamtumia yeye, ndio maana nimemletea mzigo wake.
Alifikaje kwako nyoka? Kama anamtumia yeye kwako alifikaje?
Aje kunizuru, ila naona ana nguvu ndogo kwangu.
Sasa kumbe ana nguvu ndogo. Wewe una wasiwasi gani? Si ungemtupa huko tu kuliko mrudishe kwa Dola?
Siwezi kumtupa mama kwa sababu najua ni mzigo wake.
Hebu nisikilize binti yangu Melina. Nakuheshimu sana mwanangu. Mambo mengi sana umenisaidia. Lakini kwa hili hebu fuata mambo yako kwanza. Sawa mwanangu?
Sawa mama, ila utakuja kukumbuka hili swala baadaye.
Maana sasa mimi nilikuita kwa ajili unisaidie, umeletwa hapa unisaidie, lakini sasa naona unavuka mipaka, umeshaingia ofisini, umeshakuwa meneja, Adija amefukuzwa, umekuja tena mnakaa kikao na mwanangu mumfukuze Dola, na bado tena unasema na nyoka ni wa kwake. Haya, na ule ujauzito anaupeleka wapi? Maana wakati huo mmekaa hicho kikao, sidhani kama huyo mwenzio alikuambia kwamba Dola na ujauzito wake.
Nafahamu kama Dora ni mjamzito mama.
Kwa hiyo anavyomfukuza aende wapi na hiyo mimba? Au unataka wewe uchukue nafasi yake?
Dora sio mtu mzuri katika hii nyumba. Naomba unielewe mama, na huu mzigo ni wa kwake.
Naomba mliongelee hili swala kwanza la hii mimba yake. Ndio mambo mengine atafuata. Naomba uondoke na huyo nyoka uende naye. Kesho uje tutaongea.
Mama, siwezi kuondoka na huyu nyoka kwa sababu ni wa Dora. Nimemletea ili amtume tena, amuongezee nguvu zaidi.
Sasa tunabishana au?
Hapana mama, mi siwezi kubishana na wewe.
Kabla sijamuita Dola.
Ila naona umebadilika sana mama. Kitu gani kimekubadilisha?
Umekuwa meneja toka lini?
Nimeanza muda mrefu mama.
Ni muda. Vipi elimu yako? Umeishia darasa la ngapi?
Kidato cha 4.
Umeishia form 4. Umekuwa meneja. Yule mwenzio aliyokuwa chuo kikuu, umeneja bado unamsumbua. Wewe form 4 utauweza?
Ndiyo mama, nitaiweza.
Toka nimeondoka naona mnatawala tawala tu, tawala tawala, sielewi. Tafutiwa kitengo chengine pale ofisini, lakini sio meneja. Sawa eh? Na hili swala la hii nyoka naomba uondoke nayo. Sasa hivi Dola amelala, ni mama Kijacho amepumzika.
Mama. Mama.
Unasemaje?
Wow. Mama.
Hebu kaa pale.
Shikamoo.
Sitaki shikamoo yako. Kapipi. Una maana unaona sasa hivi?
Ndio mama, namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi naona.
Nimeondoka mwezi mmoja tu, nimekuta mabadiliko kibao. Wewe ni wa kumweka Melina ofisini awe meneja na kumfukuza Hadija? Eh? Kwa ile ofisi sasa imekuwa sasa kila mtu tu, kila mtu anaingia pale anafanya anavyotaka. Kisa anapendwa na Kapipi au ana ujamaa na Kapipi, si ndio? Bila kunishirikisha. Hivi unajua kwamba ile ofisi ni ya baba yako alikuachia wewe uiendeshe? Kwa hiyo kama kila mtu utamwachia tu aingie mle, kitu gani kitafanyika pale kama sio kuididimiza na kuipoteza? Alafu lengine, haya, hicho kikao mlichokaa wewe na Melina cha kumfukuza Dola ni kikao gani ambacho mimi sikijui?
Pole na safari, umefika saa ngapi?
Sitaki maneno na wewe wala sitaki mazungumzo.
Mama, labda nikwambie tu ukweli. Si kusema kwamba mimi na Melina tukikaa kuzungumza jambo lolote kwamba nafanya makosa, na wala si kwamba kumfanya Melina kuwa meneja kwamba ni makosa. Hapana.
Ulimshawishi nani au nani ulimshirikisha kumweka Melina meneja? Ulimshirikisha nani na kuuliza?
Mama, ulikuwa haupo mamangu.
Una maana huko nilikokwenda nisingerudi? Eh? Ukumbuke ile ofisi umeachiwa na baba yako, na wewe unataka uiendeshe ile ofisi waikute watoto wako, kwa sababu kama yeye angeiendesha ndivyo sivyo, ile ofisi usingeikuta wewe. Wewe kama unaweka watu tu, mtu wa form 4 unamweka kwenye ile ofisi,
Lakini mama, nisingekuwa na fadhila nyingine za kumshukuru Melina kwa sababu yeye ndo kasababisha mimi nione na ndo akanisaidia. Na ingali kuwa wewe unalifahamu hili, je, ningempeje asante kama sio kumfanya mtu mkubwa katika ofisi yangu?
hiyo sio sababu. Viko vitu vingi vya kumpa Melina, lakini sio ofisi ya mume wangu, alafu bila kunishirikisha. Ungetafuta hata eneo ukamjengea vyumba viwili ukampa, lakini sio ofisini. Ulinishirikisha mimi kama mama yako?
Samahani, sikukushirikisha kwa sababu ya ulipokuwa. Naomba nisamehe kuhusu hilo.
Dola aende wapi na ujauzito wako? Wewe si unajua Dola ni mjamzito? Au utajifanya hujui? Huna la kuniambia. Utaniambia nini? Kama ulikuwa humpendi Dola, kwa nini umempa ujauzito? Kwa taarifa yako, Dola utamuoa tu. Kama umeamua kumpa ujauzito, ni kwamba unampenda. Usingempa mimba mtu ambaye humpendi kwenye moyo wako. Sitaki kusikia Melina wala sitaki kusikia nani. Nataka ndoa kwa Dola. Alafu hichi kikaragosi hapa ndani umekitoa wapi? Eh? Umemtoa wapi huyu binti anayevaa mavazi ya kipumbavu mbele ya Yesu pale? Umemtoa wapi? Unafurahia na hivi vinguo anavyovaa hapa ndani? Mwanangu, mbona umebadilika? Umekuja kuwaje? Labda unafanya vitu bila kufikiria. Eti mfanyakazi umewapangia, kila mtu umempangia kazi yake. Hali aliyokuwa nayo Dola huioni. Dola ainame adeki, aoshe chooni, adeki hapa pote, nyumba nzima adeki. Mwanangu, hii mimba ikitoka utanijua kama mimi ni mama yako. Sina maongezi na wewe. Kaa uyafikirie. Sitaki kusikia mama. Naona sasa unataka kunipanda kichwani. Kila kitu ukipange wewe, maana umezaliwa, umejizaa mwenyewe. Hujazaliwa wewe.
Mama, mbona umekuja wa tofauti? Nimekosea nini zaidi?
Tena nitakuwa tofauti sana. Alafu mambo mengine unamshirikisha Konki. Hivi hujui Konki ule ni mtoto? Wewe ndio unatakiwa umkanye Konki, sio umshirikishe Konki wewe. Alafu unapata ujasiri gani wa kumwambia Dola atoe ujauzito? Unaweza kuibeba hiyo dhambi wewe kwa Mwenyezi Mungu?
Ya kutoa mimba? Hivi mimi ningekutoa wewe, sasa hivi ungekuwa na haya maisha? Au tungekaa hivi tunaongea? Umepata wapi huo ujasiri mwanangu? Eh?
Mama, nimekusikiliza na nimekuelewa. Pole na safari.
Asante.
Je?
Shemeji,
Na mimi pia nilitamani kuitwa mama.
Unapokuwa unaongea na mimi juu unaongea na kodi.
shetani mkubwa, umwonee huruma hata mke wako.
Huyu kesho nakuomba chips, kidali, kuku, nyama, soda.
Kapipi.
Shida gani ulionayo wewe? Unaumwa nini?
Wewe vipi, kuna shida?
99.0 mwisho nyota, sawa?
Shikamoo bibi.
Marahaba, ujambo mjukuu wangu?
Jambo. Bibi, mbona unaongea usiku watu wamelala?
Huyu anayenizuia mimi nisiongee usiku ni nani?
Umetoka safari, sio muda wa kuongeaongea. Nenda kalale sasa hivi usiku.
Wewe ushakuwa na tabia za ajabu ajabu za mtaani au unafundishwa na babako?
Siku hizi ukiongea ukweli ni kosa.
Ukweli gani unaoongea wewe? Huo ukweli unaojua wewe kama mtoto ni ukweli gani? Nataka ufate mambo ya shule. Mambo ya watu wazima achana nayo. Umenisikia wewe? Kuna mambo mengine wewe hayakuhusu, unatakiwa uyapitie pembeni. Ukiwa na tabia mbaya, mimi sitakupenda. Umenisikia eh? Mimi napenda mtoto mwenye tabia nzuri.
Acha uongo bibi. Mbona Dola ana tabia mbaya? Unampenda
Wewe yote haya umeajuaje? Hivi Dola atakuwa na roho mbaya? Umekuja hapa mdogo, amekulea mpaka umefikia hivyo, anakupa chakula, anafua nguo zako, anashika mavi. Leo muone Dola na roho mbaya?
bibi. Umekuja sasa hivi ya humu ndani hauyajui. Dola ni mchawi, anafuga nyoka humu ndani.
Nisikilize mjukuu wangu, maswala ya Dola wewe niachie. Hilo swala sijui la kufuga nyoka, sijui ana majini, sijui ni mchawi, niachie mimi. Umesikia? Mimi nitayafanyia kazi. Sawa eh? Wewe fanya mambo yako ya shule. Haya mambo ya watu wazima yaache.
Sitaki baba muoe Dola, na kamwe siwezi kumwita mama.
Baba yako atamuoa Dola. Hivi unajua mpaka sasa hivi Dola na mdogo wako tumboni?
We, mdogo wangu ni naye, mdogo wangu ni naye.
Hakuna we. Cha ajabu nini? Wewe umekuwa jeuri siku hizi eh?
Ndio
Wewe nitakupiga.
tutakuja kupigana.
Nitakupiga.
Nipige.
Unanizungusha mimi wewe.
Kalale huko, kalale huko.
Melina.
Vipi?
Safi vipi?
Poa.
Naona tembea tembea.
Natembea tembea. Kwani kaka, mama yako ana matatizo gani?
Yaani mama yako kunifukuza mimi nyumbani kwako?
Unamaanisha nini?
Kanifukuza kama hanijui.
Kwani ni kosa gani ulilofanya mpaka ikakuchukulia akakufukuza? Mlipishana, mligombana?
Hapana kaka.
Basi kuwa mkweli basi, nini kilichojitokeza? Kwa sababu jambo la kufukuza mama afu wewe ndio ile yaani wewe mdogo wangu inaingiaje akilini? Mama kama mama akufukuze kweli?
Kaka, kile kikao tulichokaa kumfukuza Dora pale nyumbani, alinitumia nyoka. Na bahati nzuri yule nyoka hakuweza kunizuru. Nikamchukua na kumleta kwako. Lakini nilimkuta mama, nikamuelezea, lakini hakunielewa. Na amenifukuza tena kwa hasira. Sasa mimi kosa langu liko wapi?
Ngoja, nimekuelewa vibaya. Nyoka unayemjua mimi nyoka kama nyoka wa mapolini huyu.
Ndiyo nyoka.
Merina, kuwa serious. Ulikuja na nyoka nyumbani.
Ni nyoka kabisa. Lakini hana nguvu kwangu. Na huyo nyoka alimtuma Dora aje kunizuru mimi ili tusifanikishe mipango yetu.
Halafu baada ya kumuelezea mama akachukulia ize, yani hivyo hivyo.
Mama yako hakutaka kunielewa na alinifukuza. Kaka, mimi nahitaji kujua nimefanya makosa kumleta yule nyoka au nimefanya makosa kuja kwenu?
Sasa mbona hiyo ndio ilikuwa point ya kumuondoa Dola pale nyumbani jamani? Upumbavu wa mama, mambo gani haya? Kwa nyoka mmekuja na hivi hivi ana kwa ana macho kwa macho.
Ndiyo kaka.
Okay, sawa. Mimi nashukuru. Nashukuru. Ila naomba pale ni nyumbani. Kwenye jambo lote linalomhusu Dola sijui la kumuondoa pale nyumbani, wewe njoo. Kunisaidia wewe njoo. Lakini kwenye swala lingine tambua wewe ni msaada kwangu mimi. Sawa? Ili jambo la kusema kwamba sijui umefukuzwa pale nyumbani, sijui kana karudi, hilo silitaki. Yaani wewe Merina, nikwambie kitu kimoja. Pale ni nyumbani. Yaani pale kwangu sawa na kwako wewe. Ili jambo kusema kwamba sijui umefukuzwa na mama, hiyo I swing, yaani haingii kwenye akili yangu. Mimi nachokuomba kitu kimoja, njoo muda wote unaojisikia wewe. Vitanda vipo, kila chumba kina kitanda. Unataka kulala, unataka kufanya nini, wewe njoo. Lakini jambo la kusema mama akufukuze wewe, never. Hawezi kukufukuza. Pale sio kwake, japokuwa amenizaa mimi. Pale nimemkaribisha kama nilivyokukaribisha wewe. Hili ndio tulikuwa tumepata nafasi ya kumfukuza Dola pale ndani, alafu mama anashinda kuelewa.
Na vipi kuhusu swala la mimi kuwa meneja? Mama yako amegundua kwamba mimi ni meneja na hataki kabisa kusikia hilo swala.
Jamani, kwani mama akaja na nini lakini? Ina maana mpaka masuala ya ofisi kashaanza kuyazungumzia.
Ndiyo, kashajua.
Akasemaje?
Ameniambia sifai kuwa meneja katika kampuni yako.
Oa, sikia. Samani. Naona kichwa changu kiko sawa. Mimi naomba nikuache, sawa?
Haya kaka, nikutakie safari njema.
Mimi sina nyoka.
Shut up! Nataka kujua nyoka unayemfuga humu ndani kwangu yuko wapi?
Mimi nyoka sina.
Dola, nakwambia hivi, nataka kujua nyoka yuko wapi?
Mimi nyoka sina.
Mimi nakufuga wewe. Wewe unafuga nyoka. Ina maana imefika hatua unaweza kufuga hata zaidi ya nyoka.
Mimi sina nyoka.
Wewe, sina kuuliza nyoka yuko wapi? Nyoka yuko wapi?
Hivi Kapipi, umeamua kunipiga? Ingalikuwa mimi nakwambia ukweli, mimi sifugi nyoka humu ndani.
Na zaidi ya kupiga naweza nikakuua. Yaani upumbavu, mpumbavu kama wewe unafuga nyumbani kwangu, nimekupa hifadhi, nimekusaidia, hapo leo unakuja unafuga nyumbani kwangu nyoka, wadudu wa porini. Unafuga vingapi hapa nyumbani kwangu? Zaidi ya nyoka. Huyo nyoka kajulikana, yuko wapi? Sasa imefika hatua anasema no. Imefika hatua nimevumilia vingi. Nahitaji kujua nyoka leo kuja nayo Merina ni wa nani na yuko wapi?
Hiyo ndo sadaka yako, ndo asante yako, kufuga vitu vya ajabu ajabu hapa nyumbani. Sasa basi, ninachokitaka ni kitu kimoja. Huyo nyoka anakuwepo, sina muda wa kupoteza. Nimekuvumilia sana Dola, lakini shukrani yako ni kuniona pumbavu, mjinga, sina haya, sina adabu. Sasa basi, imefika hatua sina msaada mwingine Dola. Ninachokitaka ni nyoka aonekane hapa au uweze kuondoka wewe hapo nje, ukaishi maisha yako Dola, ukaanze upya Dola. Niache na nyoka wako kama mmeshindwa kumleta ndani hapa, kama mmeshindwa kumtoa wapo ulipomficha, niache au mwache hapa, wewe uweze kuondoka. Dola, kwangu unafuga nyoka kwangu hivi inaingia akilini binadamu wa kawaida, binadamu mwenye akili timamu kufuga wadudu wa kijinga eh? Hauogopi hata kusema kwamba hii ni nyumba ya imani? Kuna Waislamu humu humu, kuna Wakristo humu humu, eh? Madhehebu yote duniani ambayo kidogo ndio ile yanayoeleweka kama ndio makubwa wapo. Bichifu Muislamu, mimi Mkatoliki, wewe uogopi? Ila tu unaita nyoka wako nyoka nyoka nyoka. Nisikilize, amua kuleta nyoka au kuondoka kuniachia nyumba yangu.
Sawa, naondoka. Nataka unipe haki ya mwanao. Ataishi vipi? Atakulaje? Na atalelewa na nani? La sivyo, siwezi kuondoka na kiumbe chako tumboni. Ingalikuwa baba yake yuko hai.
Hivi na kelele anachokizungumza eh?
Ndio nakielewa.
Aliyekutuma uje kunibaka mimi, nenda kamwambia akupe matumizi ya kumlea hiyo kinyangalakata wako, takataka zako hizo. Siwezi kumlea mtoto ambaye sijataka kumzaa. Siku zote mtoto anapatikana kwa makubaliano ya baba na mama. Umekubaliana wewe na nani kumzaa wewe mtoto aliyeko tumboni kwako? Si maamuzi yako.
Baba sahi ni wewe hapo Kapipi. Mbona hutaki kuelewa?
Shemeji,
Na mimi pia nilitamani kuitwa mama.
Unapokuwa unaongea na mimi juu unaongea na kodi.
shetani mkubwa, umwonee huruma hata mke wako.
Huyu kesho nakuomba chips, dali, kuku, nyama, soda.
Kapipi.
Ah, shida gani ulionayo wewe? Unaumwa nini?
Wewe vipi, kuna shida?
99.0 mwisho nyota, sawa? Mama, shikamoo.
Maraba. Vipi maendeleo yako?
Labda nikuuze wewe kwa sababu wewe ndio umetoka safari mama. Unaendeleaje? Mchoko?
Nashukuru Mungu.
Sasa mama, kwanza mimi niombe samahani na niombe unisamehe kwa sababu wewe ni mzazi. Yote uliyozungumza mimi nimeana nafikiria. Si kusema kwamba mimi nakataa kumuoa Dola, lakini hapana. Naweza nikamuoa Dola afu kajikuta mimi nikarudi kwenye yale matatizo ambayo nilikuwa nayo kwa Mchokozi, kwa Husina, mpaka kwa Shifa. Tambua kilicho kutoa hapa nyumbani hapa kwenda Utete ni matatizo ya nyumba yangu, ni matatizo ya kwangu mimi.
Mama, hujaniambia hata ulichokipata huko. Je, tumefanikiwa kutibu tatizo? Mtani umempata, lakini wewe tu ndio una haki ya kunifokea, kunifanya chochote ninachojisikia kwa sababu ni mama. Lakini mama, vipi? Tunatibu tatizo au tunapandisha tatizo juu ya tatizo?
Umemaliza?
Ninavyo vingi vya kuzungumza, lakini kikubwa ambacho kinachohitajika sasa hivi ni kujua naponaje kwenye hili tatizo ambalo limekutoa hapa da kukupeleka Utete.
Kilichokutoa ndani kukuleta mpaka hapa nilipokaa ni kuhusu swala la Dola au ni swala la mitambiko niliyoenda kuifanya nilikokwenda?
Mimi naona kwamba la Dola tuliweke kwanza pembeni, ila tuzungumze swala la Utete, kwa sababu naweza nikasema kwamba nimuoe Dola tukarudi kwenye yale maisha ya Husna mchokozi, kwa sababu msingi wa amani ya ndoa mimi sina. Nikimoa Dola afu ndo ikawa hivi kama ambavyo imetokea kwa Husna, kwa mchokozi, kwa Shifa, huoni kama tutakuwa tumerudi kule kule tulikokuwa tumeanzia? Sasa kwani turudi kule wakati tunaweza tukatatua tatizo? Kwa hiyo naomba samahani, hili jambo la Dola tuliweke kwanza pembeni, tuje kwenye swala la kutibu tatizo.
Sasa nisikilize mwanangu. Maswala ya mchokozi, maswala ya Husna, maswala ya Shifa, hapa sitaki kusikia. Nataka nisikie tu swala la Dola. Na kama ni hayo mambo mengine, mimi nimekwenda kijijini Utete na Mungu kajalia nimefanikisha. Nimenunua mbuzi, nimenunua kondoo, tumeyafanya tunayofanya na mtani, yamekwisha.
Kwa hiyo nataka kuniambia Husna narudi?
Swala la Husna hilo sina uhakika nalo kwamba atarudi au hatarudi. Kila mtu na akili yake. Sijui alivyoondoka hapa ameondokaje. Ninalotaka kusikia ni swala la kumuoa Dola. Utamuoa Dola au humuoi Dola? Maswala ya Husna, maswala ya mchokozi sitaki kuyasikia ndani ya masikio yangu.
Nashukuru mama kwa kuniponya. Nilikuwepo mama.
Hivi Dola amekufanyia kitu gani kikubwa ambacho unafikia mahali unamchukia kiasi hicho? Dola alikupenda ukiwa mzima mpaka umepata ukipofu. Uko na Dola. Sijaona mtu mwingine hapa, waliokuja wote walikukimbia. Dola ameishi na watoto wako, kalea watoto wako mpaka wamekuwa wakubwa wanajitambua. Isitoshe kakubebea ujauzito, bado unasema Dola humtaki. Hivi mwanangu, mbona huna shukurani wewe? Hebu kumbuka fadhila za huyu binti Dola toka ulivyokuwa mwanzo anaingia hapa. Misukosuko mingapi tumepata na Dola, lakini amevumilia. Wangapi wameshaondoka? Wakina Shadia wameondoka, Angel ameondoka, Wote hao, shangazi kaondoka, lakini yeye yumo. Kila ukikaa Dola, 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 Dola ana nini? Amekufanyia nini kikubwa mpaka unamchukia?
Okay. Mama, nashukuru kwa sababu nimepona. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Nilikuwepo mamangu.
Basi unatakiwa ushukuru na kila kitu, sio unashukuru hicho tu. Alafu lengine mwanangu, jaribu kuwa na shukurani na vitu vingine. Naona wewe umesahau, nikukumbushe. Nilivyokuwa kichaa mimi, naokota makopo mpaka nakula jalalani. Nateswa hapa na mchokozi. Kama sio Dola, hivi leo ungekuwa umekaa na mimi mahali hapa pamoja unaniita mama? Kumbuka basi hizo fadhila mwanangu, uwe na shukurani basi hata kidogo tu.
Kwa hiyo mama, unataka kuniambia fadhila zako ndo uniuzie mbuzi kwenye gunia?
Sasa lililobakia utamuoa bibi yako mzaa mama.
Ni mke na vile vile ni mshangazi.
Ni mke na vile vile ni mshangazi eh? Mtoto anadharau kama nini. Kila unachomwambia haelewi. Utakuja kumuoa bibi yako mzaa mama wewe. Sababu kila mwanamke kwako unamuona mbaya.
Bibi, shikamoo.
Sema shida yako.
Karibu chai.
Haya, nakuja. Vipi mwanangu?
Nimeamka vizuri bibi, shikamoo.
Marahaba, kitukuu changu kinaendeleaje?
Kinaendelea vizuri.
We, kinacheza?
Ndiyo bibi.
Bibi, hiyo sehemu ya baba hauruhusiwi kukaa.
Huyo baba yako hana thamani kama mimi. Ningekuwa sijamzaa mimi, hiki kiti angekiona? Au kimeandikwa baba hapa? Hebu kunywa chai uende shule.
Konki, jaribu kuwa na heshima. Huyu mzaa baba yako.
We mchawi, mimi nikiwa naongea, funga kopo lako.
Wewe umenawa mikono?
Nimenawa jikoni. Samahani mama.
Alafu mbona uko slow sana? Kwa nini uchangamshi mkono? Unajua saa hizi wengine wanaenda kazini na mtoto anaenda shule. Hebu changamsha mkono bwana.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Shikamoo bosi.
Si umesalimiwa? Una maana ukiitikia hiyo shikamo yako utapungua uzito? Una maana ukipokea hiyo salamu kuna mahali utapungua?
Wewe sijamsikia? Mimi nimemsikia na nimemuelewa. Kunywa chai.
Alafu kwanza kosa, umekuja hapa umekaa, umenisalimia? Au umekuwa sasa mimi nikuamkie wewe?
Shikamoo.
Sina shida na shikamo yako, kama ni mali shika.
Na mimi sina shida na shikamoo ya yule, maana kama ni mali shika.
Hii chai gani? Wewe umepika chai gani?
Mama.
Nakuuliza wewe, hii chai gani?
Mama, jaribu kuwa na adabu basi bi mkubwa. Sio kila mtu unakuwa unapiga makelele bwana.
Wewe usiniambie kuwa na adabu, jaribu kuwa na adabu. Mimi mama yako unaweza kuniambia jaribu kuwa na adabu wewe? Kunywa hii chai. Hebu kunywa hii chai uione, huyu mfanyakazi anapika hivi. Mimi nakunywaga chai yenye chumvi.
Sitaki kelele. Mama, nishakuchoka mama.
Kwa hiyo mimi ninachoongea ni uongo. Alafu na wewe, sitaki kuongea na wewe. Funga mdomo wako ninapoongea na babako.
Mama, hebu jaribu kuwa na epusha masuala ya makelele mama yangu.
Nimekuambia hivi, unataka tuelewane na kelele zisiwepo. Onja hii chai uione.
Kunywa kama utaki acha.
Umekuwa baba, asante. Umeliona jua na mwezi, unaniambia eti jaribu kuwa na adabu basi. Leo mimi niwe na adabu kwako wewe. Yaani chumvi, chai na chumvi ninywe kwa lazima kwa sababu sina adabu. Si ndio? Hivi sina shida na sukari. Nimekuambia chai na chumvi. Muulize binti yako wa kazi, amepikaje hii chai? Kama ni uongo, hebu kunywa wewe uone. Shika adabu yako muone. Kunywa hii chai.
Liso.
Naomba kunywa hii chai iliyokuwa na chumvi, sinywi hii chai.
Liso, habari za asubuhi.
Salama, shikamoo bosi.
Marhaba, hujambo?
Jambo.
Bibi.
Sio bibi, nyanyuka naye ondoka. Allah. Hivi. Ondoka, mfuate.
Kunywa chai hapo Dola. Anakufukuza yeye kama nani? Wananiwekea chumvi na wafanyakazi wake, alafu ananiambia ninywe chai kwa nguvu.
We mchawi, toka.
Mbona hajainywa?
Toka.
Usiondoke. Mimi ndo nakwambia.
Wewe usikii umeambiwa utoke.
Yule mwanamke vo yule. Sasa lile lungu la nini tena nalikata pale? Mama. Ai. Tina, kaniona toba mama huyu. Yule toba. Afu hizi pombe hizi. Yaani zinanidanganya kweli, mtu yupo na mambo yake, mimi ni chizi. Yule binti na yule hivi vitoto vya 2000 hivi. Vinanikosesha raha kabisa kwenye ndoa yangu. Toba. Mama. Anakuja toba. Mateso haya. Hii. Mke wangu mimi ndo anacho cha kuchezea taarabu vile. Hii cha ikuku. Mama kaina. Hii. Subiri nichungulie. Ani inanifanya nalala nje kati cha kuchezea ikuku kipo. Toba, subiri tulia. Usijambe vitano utashtua maadui. Shinzi. Ah! Anaenda ndani tena. Yuli. Yuli. Hapa hapa sasa ndo sasa kutoka ile. Ni mnyatie nyatie kama nikikikuta leo na kidume humu leo. Hii. Kitanitambua ni vizuri yani. Ni leo nitakipiga hata chupa mbavu. Mimi nalala nje kila siku na siku ya pili leo. Afu cha kuchezea baikoko mke wangu kumbe anacho. Cha taarabu kimu. Ani nyie wapumbavu nini? Nyinyi mnaona mimi na stori zangu hapa napiga chapo mnanisumbua pumbavu. Mtoko. Shenzi.
We master. Master.
Hii.
Sasa umekaa wiki mzima nyumbani hujaonekana. Leo umerudi, nashukuru Mwenyezi Mungu, unaanza kunikimbia. Sasa leo mguu wako mguu wangu bandika bandua. Nitadili na wewe mwanzo mwisho.
Nini? Unalia nini? Eh? Na nini? Nini? Tumbo linauma?
Umefanyaje? Umekula nini? Hebu lala hapa, hebu lala hapa. Unaumwa na nini?
Tumbo inauma.
Nini tumbo linauma? Una nini?
Juzi kaka kanipiga nikaangukia tumbo.
Kakupiga ukaangukia tumbo.
Ndio.
Mungu wangu jamani, hivi mwanangu mimi nimfanyeje jamani mimi? Nisaidieni walimwengu. Huyu jela inamuhusu huyu. Anataka kaozee jela. Hivi mjamzito anapigwa kweli jamani? Umekunywa dawa?
Sijanywa chochote.
Na chai?
Sijanywa.
Sasa mimi nampeleka wapi mtoto wa watu jamani? Tumbo hili sijui linaumaje, sijui mimba inataka kutoka. Mimi nafanyaje jamani jamani? Mbona mtoto wangu yuko hivi jamani? Kwani anamfanyia mtoto wa watu na hata kama umtaki, lakini sio kumfanya namna hii. Na yeye yuko wapi?
Sijui alipo.
Jikaze basi kuamka twende hospitali. Hebu jikaze. Jikaze kidogo, hebu jikaze. Jikaze. Nyanyuka. Nyanyuka.
Hasa huyu Liso anaanza vita ya vitendo kwa vitendo. Mimi napika chai, yeye anaweka chumvi. Anataka mimi nifukuzwe au anatakaje? Huu muda sio wa kupoteza. Hataki kuendelea kuwepo hapa. Akiendelea kuwepo atachukua nafasi yangu. Inatakiwa nimuwahi kabla hajaniwahi. Je, nitafanyaje? Ingalikuwa nyoka wangu niliyokuwa namtegemea amemchukua Melina. Huyu Melina ana shida gani? Mbona kila mtu anavita na mimi? Lipi kosa langu? Kosa langu ni kumchukua Kapipi? Hapana, nitapambana mpaka nife. Cha kwanza, nimtoe Liso humu ndani. Cha pili, nimpate dada yangu na niweze kumrudisha nyoka yangu. Kwa sasa siwezi kuishi bila nyoka, na ninamshukuru Mungu, nyoka bado anafanya kazi ndani ya mwili wa mama. Je, ikiisha sumu kabla sijampata nyoka nitafanyaje? Nilikupata nyoka kwa imani ya miungu ya nyoka. Popote ulipo nakuhitaji, naomba msaada wako. Maombi yangu yamefanikiwa, nimejibiwa haraka. Nahitaji kazi yangu iende haraka.
We binti, nani alipika ile chai juzi?
Alipika Dora.
Wewe ongea ukweli. Nieleze kitu kinachoeleweka. Na kuuliza tena, nani alipika ile chai yenye chumvi?
Mimi nakwambia kweli bibi, alipika Dora.
Mimi Dola simjui. Dola ni mgeni humu ndani. Nishakula vyakula vyake vingi. Na anajua matatizo yangu kwamba mimi nina matatizo ya pressure. Sili chakula chenye chumvi. Hawezi kuniwekea chai chumvi. Alafu nataka nikuulize kwanza, ulikuwa unafanya kazi wapi kabla ya kuja hapa?
Nilikuwa nyumbani.
Na ikawaje ukafika hapa?
Kuna mdada waga ni jirani yetu, Alinielekeza kwamba kaniambia aje, kuna rafiki yangu yupo mjini anatafuta msichana wa kazi. Ndio akawa ameniunganisha na kaka.
Nyosha Kiswahili kinachoeleweka. Hilo haliniingia akilini kwamba eti nilikuwa nyumbani kuna mtu kanifuata, kaka akaja akanichukua. Akakuchukua wapi? Ongea nikuelewe. Kule barabarani ulikuwa unafanya nini? Usiku barabarani ulikuwa unafanya nini mpaka kakako akakukuta kule?
Ngoja tu nikwambie ukweli bibi. Mimi sikio nilikuwa nalandalanda tu, nilikuwa sina pa kwenda. Afu isitoshe nilikuwa natafuta kazi, ndo kaka akawa amepita pale, akaniona, akaniuliza unafanyaje hapa? Nikamjibu kwamba natafuta kazi na sina sehemu ya kulala. Ndo akawa amenileta hapa nyumbani kwake.
Wewe kumbe ulikuwa unalijua hilo, unalandalanda barabarani. Utafute mtu akukupa msaada. Umepewa msaada, umekuja hapa, badala ufanye ile kazi inayotakiwa, unakwenda kufanya kinyume na kazi ulioikuta hapa. Nyie ndio wale wale nyie. Mule mule ninakofikiria na ndio ulimopita. Sasa hapa ndani utaondoka. Nilikuwa najiuliza hizi nguo unazovaa ni za aina gani? Kumbe ni za wale madada poa wanaojiuza kule mtaani. Kwa hiyo umetoka kule unataka kuja kujiuza na huku ndani kwa mwanangu, si ndio?
Bibi, unachokisema ni kweli. Na sio kwamba nilikaa pale kwa kupenda. Sio kila mtu anakuwa amekaa pale anakuwa na nia ya kufanya hiyo kazi. Hapana, muda mwingine ni shida tu zinasukuma kufanya vile.
Sasa nyanyuka, ukachukue kila kilicho chako uondoke. Hukuja kwa ajili ya kazi wewe, una lako lingine, kwa sababu kama ungekuja kwa ajili ya kazi usingefanya vile ulivyofanya siku ile, kuweka chai chumvi.
Lakini bibi, nilikuwa naomba msamaha. Ndio nishapata kazi. Kuhusu tabia ile na hayo mavazi nitabadilisha. Na unavyonifukuza hivi, unataka niende nikalandelande tena hivyo mtaani? Bibi, naomba nisamehe, nisitiri tu kwa hili.
Nishakwambia sina nafasi ya kuishi na mtu asiyejua thamani ya utu wake. Umenielewa binti? Naomba kafungashe nguo zako uondoke. Wewe hukuja kwa ajili ya kazi, umekuja kwa mambo mengine. Utachafua familia yangu. Ondoka.
Wapi unaenda?
Mama kanifukuza.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nasikia unamfukuza huyo binti.
Sio nasikia namfukuza huyu binti. Nimeshamfukuza.
Unamjua?
Kukupenda ni wajibu, nisiulizwe nono. Kwako tang'ang'ana,
Tang'ang'ana nawe.
Unamjua?
Sio lazima nimjue. Nakujua wewe tu mwanangu. Wengine siwajui.
Leso. Anayepaswa kukwambia uondoke katika hii nyumba ni mimi, sio mama wala mtu mwingine. Kwa hiyo utakaposikia sauti ya kwangu mimi nasema kwamba Liso, ondoka, chukua virago vyako, vilio vyako, ondoka. Lakini sijakwambia, sitaki hicho kitu kitokee.
Hivi alichokifanya ni kizuri mpaka unamrudisha huku ndani kuniwekea chai chumvi mimi?
Chumvi ni sumu.
Kwa hiyo unamthamini msichana wa kazi kuliko mimi mama yako niliyekuzaa.
Sio muda wa kuzungumza. Nisikize nikwambie.
Unanijibu hivyo mimi wewe?
Laiti ungetaka hili jambo liishe kwa usalama, usingemfukuza huyu binti, kwa sababu huyu binti ameletwa na mimi. Ungenifuata mimi mwanangu, mfanyakazi wako kanipikia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi jikoni, kweli ni haki? Lakini wewe unachukua maamuzi ya kumfukuza tu. Huyu sio mtu atupwi mama. Huyu sio mtu kwamba hana nafsi. Nafsi alionayo ni sana na nafsi yako wewe hapo ulipo. Lakini unamfukuza tu kwa sababu unaweza kumfukuza. Je, ungefukuzwa wewe?
Nakuuliza hivi, una maana mimi humu ndani mwako sina haki ya kuongea chochote mpaka nikupe taarifa wewe? Kwa hiyo kama kitu kikiharibika hapa ndani siwezi kukinyoosha mpaka lazima nikwambie wewe.
Kwani wewe unataka vipi?
Nataka aondoke.
Huyu kuondoka hawezi kuondoka kwa sababu nina maana ya kumleta humu ndani. Halafu vile vile na nje na maana, kila binadamu anayetaka kusaidiwa lazima msaidie kama unaweza kumsaidia. Pili, mama, heshima ya mtu anajipatia pale anapokuwa anajiheshimu yeye mwenyewe.
Bosi, usigombane na mzazi kisa mimi. Naomba niondoke.
Leso, nimekwambia hivi, kaa hapo na nje na hapo, peleka mzigo wako ulipoutoa. Utakaposikia sauti kwamba ondoka, ondoka. Mama, umesema unataka kuondoka au utaondoka? Ondoka hata leo, kwa sababu umenifika hapa.
Aha, asante. Mimi sikukuchoka wewe. Nalala macho mimi, sili chakula mimi, nakula vitu vya ajabu ajabu, sina raha na mume wangu, sina maongezi na mume wangu kwa ajili ya ujauzito. Nimebeba mimba imefika miezi 9, nimekuzaa. Umenikojolea wewe, umeninyea wewe, umeugua wewe, nimelazwa mimi. Mpaka sasa hivi umefikia umri huo, unajua kunijibu unavyotaka wewe. Leo hii unaniona mimi sina thamani kwako. Mwanangu, kama sikubeba mimba hapa nikakuzaa wewe, utakuja kunitafuta kwa tochi. Alafu ukitaka kujua thamani ya mama, muulize mwenzio aliyefiwa na mama yake. Ndio thamani yangu utaijua wewe.
Thamani ya mtu, heshima ya mtu anaanza kujipatia yeye mwenyewe. Toka utoke huko ulikotoka utete. Hakuna asubuhi, hakuna jioni, wala hakuna mchana wala usiku. Ni kelele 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 kelele, ugomvi tu, watu wanne watu watatu tunagombana. Kisa ni nini? Amani. Mama, wapi amani? Why imeenda wapi? Mbona wewe vurugu vurugu mechi? Merina umemtimua mtu ambaye amesababisha hizi konokono zangu matunguli tunguli nyenye macho hizi nione. Wewe mbona nikuona mimi muda wote hujanisaidia kuona, lakini Merina kanisaidia, nimeona unamtimua. Na amekuja kuambia mama Dola ananyoka. Ananyoka, anamfuga humu ndani, umemfukuza. Nisikilize wewe na mwanao huyo mjinga mwenzio. Sijapenda kikitu. Na huyo nyoka nisipompata panachimbika. Uondoke wewe na muondoke wote, mnachie nyumba yangu na nyoka wenu. Kwa sababu Merina amekuja na nyoka. Walai nakwambia amekuja na nyoka hapa, amekuelezea, umemtimua. Alafu unajifanya yeye. Manake ni nini?
Hao unaowaona wasamani kwako, endelea kuwaona wasamani, lakini mimi naondoka. Ngoja nikachukue mizigo yangu.
Mama, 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 mama.
Sitaki, usinishike.
Mama, mama. Mama.
Tena koma kabisa, usiniite mimi sio mama yako. Wewe si unaona wale wafanyakazi ndio wasamani? Unasubutu kunizalilisha mimi mbele ya mfanyakazi? Kikaragosi kile. Unanizalilisha mimi wewe?
Hapana mama.
Sitaki kusikia.
Mama.
Master, Master, sitaki usumbufu.
Asa unanizalilisha hivi, unanizalilisha huyu.
Yaani Master, Master nitakuvuruga. Nitakuvuruga kila mtu akushangae. Nitakuchakaza hapa nje. Twende ndani.
Usinivute sasa, unanizalilisha unitia aibu mpaka majirani waone kama mimi navutwa.
Nitakutia mtama wewe. Wewe nitakutia mtama.
Basi.
Twende. Wewe ongoza mwenyewe.
Chuka chini wewe.
Ukana nani? Hapa. We. Ina maana ninachokiongea mimi hakifai. Master. Master.
We Zuchu.
We. Jiangalie.
Bas, bas, bas.
Tulia. Tulia kama moja. Tulia.
Asulu mwanamke unakuwa mbabe mbabe ndo nini wewe?
Unanichelewesha ujue master. Master unanichelewesha. Tulia hapa. Niambie sasa, katika mawili chagua hili moja. Nikuvunje ubongo, nikupasue kichwa.
Hii uchizi ni nani unavunja mguu? Nahitaji kilabuni au kinipasua kichwa. Akili lazima humu.
Lazima yani katika mawili uchague moja kwa sababu nyumba yako unaikimbia, unaiogopa. Kisa nini?
Asa usilijua wewe mke wangu mimi pale niko nashindana tu ile. Nikopo najitahidi, je, ni mlevi anaweza kukimbia? Ndo nimechora.
Ulipolala wewe mwenzio nishaamka siku nyingi. Siku zote ulikuwa wapi? Wiki nzima ulikuwa wapi? Ina maana umepata mtoto 2000. Ina maana ushaniona mimi sifai eh?
Wi.
Hivi master, kama sitamaza kipumbavu, hivi master niangalie vizuri. Eh? Hivi mimi nimekosa nini? Kila kitu ninacho. Mzigo upo. Aya, shida nini? Kinachokusababisha wewe unatoka hapo unaenda kwa watoto 2000. Kitu gani?
Mimi sijaenda kwa watoto 2000, nimeenda kwa Selemani kwenda kulala. Nikamwambia mwanangu nistiri wiki moja tu. Afu narudi.
Selemani wewe? Selemani wewe, Selemani gani? Nilioenda kumfuata Selemani kasema hajakuona mwezi mzima huu unakatika. Alafu naambia Selemani, Selemani gani unamtaka wewe?
Mwongo huyo hii. Yule Selemani toka nipe hifadhi niko nalala kule. Sikiliza sasa mke wangu madigidigi fudi. Kwanza hapa nilipo nile sielewi vipi kimeiva huku ndani.
Yaani hizo anga ndo ziseme kabisa. Master nitakupasua. Unaniuliza kimeiva. Ulitoa hela? Ulitoa hela hata shilingi 100 na kati wiki nzima nyumbani hauonekani. Alafu sasa unaniambia hivi kimeiva humo ndani. Unaniloga? Unaniloga kimacho macho limeni nisahau. Sisahau baba ng'o. Aya, niambie kilichokusababisha wewe nyumbani hapa usionekane wewe. Utanieleza master vizuri. Yaani wewe bila mazoezi wewe. Sijui nikufanyeje master wewe.
Majirani mpaka majirani.
Majirani nini?
Msikilize mke wangu, mimi sijaenda kwa vitoto vya 2000 wala vitoto vya 12,000.
Ehe.
Mimi nilikuwa kwa Selemani karibu hifadhi. Ila nini nikamtimua, tumezinguana. Kumbe alimtimua. Alimtimua, ndio maana nikaenda sasa hivi nikawa nimelala kilabuni. Leo ndio nikasema subiri ndio kwa mke wangu. Umeona hii si ya Selemani. Ushakuna na mimi nafahamu mambo kama hii ni ya Selemani kanipa kanazima. Afu unakuja unaniambia ile
Nataka uniambie neno moja lenye kueleweka.
ndio.
Ulikuwa wapi ambapo mimi sijafika nikakukosa wewe?
Tatizo lako unataka kupaniki. Yaani wewe kila kisa umeenda China kwenda kupigana, basi kila mtu anataka kumuonia yani. Wewe vipi wewe? Kama mwalimu wako kufundisha mpige mtu tu bila sababu yote.
Mbele ya changu, mbele ya changu, mbele ya changu usimpige mtu. Master usinikoroge, master usinikoroge. Wewe ni mume wangu wa halali, sio haramu kama unavyodhania. Lazima mtu akijichanganya na mimi nimchanganye.
Wow kabisa. Nako nimerudi nipo mtani huu. Ambu ninyanyue kwanza. Shule.
Yaani hapo tu mwenzangu master. Haya baby wangu na mpenzi wangu Pombe, simuoni tafrani, namwita Pombe aonekani.
Ndio. Hani Simoni tafrani. Namuita ani aonekane.
Pombe, Pombe,
Siko pale. Niko kwa hapa. Mama, naanzaje kukuchiti na kifuata kipi?
wewe
Hapa kuna jipya duniani nishafanya utafiti.
kumbe hamna kitu. Hey, wewe
Tumewaacha mbali levu zao hawafiki.
we
Maumivu toka pale nimepata rafiki. Hata nikiumwa wewe ndo nanitibu. Wangu daktari, kukupenda ni wajibu.
Kupenda ni wajibu.
Usiulizwe maswali, baby nipe taratibu. Utamu wa asali.
Kukupenda ni wajibu, nisiulizwe nono. Kwako tang'ang'ana, tang'ang'ana nawe.
Ntang'ang'ana nawe.
Ah!
We Melina. Melina, sasa naona unaanza kunitangazia mabaya yangu hadharani. Kwani mimi nimekosea nini?
Ina maana ulichonikosea ukijui? Ina sababu gani wewe kunitumia nyoka nyumbani kwangu? Angali unajua kabisa nyoka wako hana nguvu kwangu.
Naona sababu gani ya kukaa kikao na Kapipi ili mniondoe mle ndani? Haujui kama mimi na mimba Kapipi?
Kwa sababu wewe ni mtu mbaya na ndio maana tunabifu na wewe, na mule ndani Dola utatoka.
Kwa hiyo na mtoto ana ubaya.
Sina shida na mwanao, mimi nina shida na wewe, na vita nipo mimi na wewe. Si umenielewa?
Ukitaka mimi nitoke mle ndani, naweza nikatoka leo au kesho. Lakini ukitaka mimi nitoke pale, nitoe mguu wangu ninyenyue niutoe pale. Chukua ujauzito wangu ubebe wewe. Make naona sasa hivi wewe mwenyewe unashobo na Kapipi. Unamtaka nini? Sema nikuachie.
Katika vita yangu mimi na wewe, naona ushaanza kuchanganyikiwa. Kapipi ni kama kakaangu.
Wewe mimi sijachanganyikiwa, labda umechanganyikiwa wewe. Bado na akili zangu najielewa. Sasa naongea hapa ni Dola. Nataka unirudishie nyoka wangu. Nyoka wangu kwa kufanya nini mpaka unamzuia?
Nyoka kama ulimtuma wewe kwangu, mwambie arudi, lakini sio mimi nimrudishe. Na kwa sasa labda nikupe tu taarifa, nyoka wako namiliki mimi. Tafuta mpango mwingine, kwa nyoka ushafeli.
Ninayoongea hapa ni Dola. Ukitaka amani mimi na wewe, nirudishie nyoka wangu. La sivyo, vita ya mimi na Kapipi itahamia kwako.
Sasa tutaona kama nyoka atarudi tena kwako Dola. Cha zaidi, mimi ndo nitamtuma aje kuzuru wewe.
Hilo kunizuru mimi wewe sahau kabisa, sahau mazima. Hawezi kunizuru wakati mimi ndo mwenyeji wa nyoka upo.
Kama ndo mwenyeji wake, mbona mimi kanikubali? Na mbona ninaye mpaka sasa hivi nyumbani kwangu? Kwa nini asikufuate?
Umetumia uchawi uchawi wako ukamrubuni nyoka wangu ili akufuate wewe. Hata sikiliza, wewe nyoka hawezi kunizuru chochote. Lakini wewe yatakukuta mabaya. Naomba unirudishie nyoka wangu.
Sirudishi nyoka Dola. Msalimie kakaangu.
Una undugu na kaka yako wewe? Umezaliwa tumbo moja au? Acha shobo.
Mbona umekaa huko?
Hamna, kuna mambo nilikuwa naangalia angalia, si unajua hali ya hewa chini ya mti. Na enjoy.
Naona pana hewa safi.
Ndio.
Sasa kaka, afadhali hata nimekukuta hapa. Maana nilikuwa nashindwa kukuambia kule nyumbani kwa sababu ya mama. So mimi nilichokuwa nataka nikwambie ni hivi, yaani nashukuru kwa yote ulionisaidia. Ulinikuta kwenye hali mbaya, hali ambayo mtu anaweza kapita akaniona akanichukulia mimi sina utu. Ila nashukuru umeniheshimisha, umenifanya nionekane vizuri kwa watu kwa ulichonifanyia. Maana ningeendelea kufanya ile kazi na si yaani ambavyo ningekuwa naonekana kwa watu na hisi singekuwa sawa. Ila kaka, nilikuwa nakiomba, nilikuwa naomba kibali au ruhusa.
Kuwa huru Riso, kwa sababu issue ni nini? Ukishajitolea kufanya kitu lazima ufanye kitu. Pale nyumbani kwangu, kwa nyumbani kwangu, niambie chochote unachojisikia.
Naomba niondoke nyumbani kwako kwa sababu unagombana na mama mzazi, unagombana na hata mtoto wako, unaona yani familia haina amani. Kwa nilichokuwa nakiomba, nilikuwa naomba niondoke pale ndani.
Nisikize Riso, nikwambie kitu kimoja. Hili jambo la wewe kuondoka, naomba ufute katika kichwa chako, kwa sababu wewe Hujaja kwa sababu ya matatizo, sema matatizo umeyakuta. Umeelewa? Na siku zote mwanajeshi ambaye ni shupavu hataki kukimbia vita, ila tu anataka kusimama na vita mpaka atakapofanya nini? Atakapohakikisha vita imeisha, imefika mwisho. Lakini jambo la wewe kuondoka eti unaenda ili nyumba ibaki na amani, hapana. Siku zote wanakuambia aheri mtu yule anayezungumza kuliko yule anayekuwa hazungumzi chochote, amefunga mdomo wake, kwa sababu anayezungumza anazungumza yaliyoko ndani ya moyo wake, ila aliyenyamaza huwezi kupata kitu anachokizungumza kwa sababu amefunga mdomo. Utapataje mawazo yake? Kwa hiyo mimi nikusifu kwanza, umeniheshimu na umeniheshimisha, umeniita, umenifuata nilipo, ukaona inastahili unishaurishe. Kwa mabinti wengine ambao kidogo hawa wenzako wa watoto 2000 wangeweza kuchukua begi lao, kila kitu, mshahara mradi na kulipa kama kawaida, wakachukua begi yao kibati, wakaondoka wanakojua wao. Lakini wewe umeweza kusema ngoja nimwite kaka, nimjulishe. Kwa hiyo hili jambo la wewe kuondoka, usiondoke, kwa sababu kuondoka kwako sio kumaliza matatizo, ila bali tu ni kusababisha matatizo. Hebu niambie nani atampikia Gift? Niambie nani atamsongea ugali konki kama maisha yenyewe ndio yako vile. Kwa fikiria kabla ya kutenda. Ndio mimi nimekusaidia, lakini wewe unachonisaidia kwa muda huu ni zaidi ya nilichokusaidia wewe, kwa sababu pale Gift na konki bila mtu kuwa na mtu ambaye anaeleweka au anaelewa nini maana thamani ya mtoto, hawezi kamwe kuwalea wale wanangu. Tambua hawana mama. Mama aliyebaki ni mimi, baba aliyebaki ni mimi. Nyie mnakuja kunisaidia. Akijinyea Gift nafikiri nitaenda kumsafisha. Ndio nitamsafisha baada ya wewe dada kuondoka kama hivyo. Unavyomuona Dola au na mama walivyo sasa hivi ni watu wa kusaidia wanangu. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Hili jambo mawazo ya wewe kuondoka, funika kome mwanadamu apite. Sawa mama?
Kwa hiyo bosi, ile ndoa ndo mnaoana na Dora au
Lakini wapo Watanzania wenzetu waliopewa madaraka na Watanzania maskini kwa ajili ya kusimamia rasilimali zetu, wao wamekuwa pati ya watu wa kuwaibia Watanzania maskini.
Shemeji?
Na mimi pia nilitamani kuitwa mama.
Unapokuwa unaongea na mimi juu unaongea na kodi.
Shetani mkubwa, umwonee huruma hata mke wako.
Huyu kesho nakuomba chips, kidali, kuku, nyama, soda.
Kapipi.
Shida gani ulionayo wewe? Unaumwa nini?
Wewe vipi, kuna shida?
99.0 mwisho nyota, sawa?